Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya saa 7 tukupe taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika na uweze kufahamu ni kipi ambacho kinafanyika karibu na eneo uliko. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu nikufahamishe. Viongozi wa Kiislamu eneo la magharibi ya nchi wamewataka wanasiasa kukomesha kampeni ambazo zinaendelea za vurugu katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tupate taarifa hiyo.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Na natoa tu mwito kama kiongozi ya kwamba kwa ajili ya siku ya leo tuangalie mtume wetu aliishi vipi. Alikuwa ni mtume wa amani, jina lake lilikuwa ni Al-Amin As-Sadiq, yani mwaminifu tena mkweli. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba amani ipatikane katika jamii zetu, amani ipatikane katika viongozi wetu. Tunajua kwamba kunaendelea by election sehemu mbalimbali, kuna uchaguzi unaendelea, uchaguzi mdogo sehemu mbalimbali. Tunaomba tu ya kwamba wale wanasiasa wasiwatumie vijana wetu kuleta vurugu na kuharibu mali na kuwalisha vitu mbalimbali, akili zao zikiharibika, hao vijana ndio tegemeo la kesho. Kwa hivyo watu wafanye kampeni zao kwa amani na wajue kwamba leo Kenya bado iko, kesho Kenya iko, na bado tutahitajiana siku za usoni kama jamii ya wananchi wa Kenya.
Nchi yetu ni nchi ya amani, na tukiharibu sisi hatuna nchi nyingine tena. Kwa hivyo kila mmoja achunge matamshi gani anatamka na anafanya vitendo gani, ili asije akaharibu amani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amehimiza na mtume wetu pia amehimiza, na kila mtu, amani ikikosekana hakuna kitu ambacho kama tutafanya, hata kwenda misikitini na makanisani hatuwezi, kwa sababu amani imevunjika. Kwa hivyo ndio jambo muhimu ambalo kama tunatilia mkazo hapa ya kwamba tunaenda katika uchaguzi wiki ijayo au wiki ijayo. Kwa hivyo tufanye uchaguzi wa kiungwana, sio uchaguzi wa kuleta mambo ya uhuni na kuweza kupigana au kuharibu amani. Hapana.